Ni siku nyingine tena mtazamaji wa ITV, naamini kabisa umekaa mbele ya runinga yako na ndio maana unanishuhudia mimi Sande Temba, unaweza kuniita mzee wa Manjumati. Niliambiwa nibaki Mtwara, na wakati nakuja huku watu wasema bwana, ukienda Mtwara inawezekana usirudi. Inawezekana ni kweli. Watu wa Mtwara wakarimu sana. Asanteni sana wale ambao mnatukaribisha Tiffany Diamond Hotel, asante sana. Na leo niko tena hapa hapa, chef wangu yule yule, nani?
Upo na Neema Macha, shefu kutoka Tiffany Diamond Hotel, the top and best in Tanzania.
Neema Macha. Chaga mwangaikaji huyo, katoka Moshi kuja kufanya kazi Mtwara, si mchezo. Ni kama mimi vile mzee wa Manjumati.
Hapa
Nimetoka huko Dar es Salaam sehemu mbalimbali, lakini nimekuja hapa. Mimi niliwaambia mwanzo, nikiona vyakula hivi, ukienda hoteli ambazo ziko ukanda wa pwani pwani, bahari, usipoona wanapika chakula kama hicho washangae kweli kweli. Na elewa kwamba Mtwara imezungukwa ama kuna bahari imepita kule, bahari ya Hindi. Kwa hiyo vitu kama hivi kupatikana ni rahisi sana sana. Hapa kuna mchanganyiko wa vitu vingi.
tunaanza chakula chetu ambacho ni food sea platter, ambao mchanganyiko wetu wa vyakula vyetu kutakuwa na samaki ambaye ni nguru, pia kutakuwa na samaki ambaye ni ngisi, pia tutakuwa na samaki ambaye ni kamba,
Ngisi wewe. Kamba kochi au kamba.
kamba kochi. Mchanganyiko wetu wa vyakula utakuwa ndio huu wa vyakula vitatu.
Kwa hiyo hii ni portion ya mtu mmoja hii.
Hii hapo itakuwa ni portion ya mtu mmoja ambao tutasevia na chips.
Bwana. Safi sana. Tanzania bwana tumejaliwa kweli kweli, bahari. Kwa hiyo afu tena hapo unaenda, tunaenda unajivulia mwenyewe unarudi hapa. Mimi naomba nikuachie wewe utambe, ili watu wajue kwamba tunakulaje, kinakuaje kizuri na vitu gani vinachanganywa.
Sawa.
Tuelekee jikoni moja kwa moja na wewe usiondoke.
Sawa.
Mpe taarifa mwenzako, mwambie hujachelewa. Ifungulie ITV Super Brand. Nipo Mtwara, Mtwara Kuchele na mzee wa Manjumati. Twende jikoni.
Hapa nitawasha griller. Baada ya hapo nitatia mafuta. Mafuta ya kula, mafuta ya kupikia. Baada ya hapo naweza kuyasambaza kidogo ili kuenea kwa chakula chetu. Baada ya hapo nitatia kamba wetu na wa grill. Nitaendelea kuwageuza ili waweze kuiva pande zote. Naongeza mafuta kidogo ili samaki wetu wasiweze kuganda kwenye griller. Naendelea kuwageuza ili waendelee kuiva pande zote. Naendelea kuwageuza ili wasiweze kuganda kwenye griller. Ukiwacha kwa muda mrefu bila kuwageuza wataganda kwenye griller. Kwa hiyo naendelea kuwageuza. Nachukua dakika 10 au 15 ili waweze wakaiva vizuri. Hapa watakuwa wapo tayari, tutawachukua kwa ajili ya kwenda kuwapanga kwenye sahani yetu wawe tayari kwa kuliwa. Tunawatoa taratibu na kwenda kuwapanga. Seafood platter tuna serve na chips. Tutakapofika mezani mtaona tutakavyopanga. Hii sahani inaitwa platter kwa ajili ya kusevia seafood yetu. Hii hapa ni salad ambayo imeshaandaliwa, na hii hapa ni garnish ambayo tumetengeneza kwa kutumia carrot. Kwa sasa naanza kupanga seafood yetu kwenye sahani. Seafood yetu itaseviwa na chips, pembeni itakuwa na tartar sauce pamoja na lemon. Seafood ni lazima iseviwe na tartar sauce ambayo itakuwa ni tumechop kitunguu, green pepper, carrot tukachanganya na mayonnaise, ndio tartar sauce.
Kwa hiyo hapa naanza kupanga chakula chetu ambacho ni seafood.
Mtazamaji, kumbuka kuna mchanganyiko wa ngisi, kamba coach pamoja na samaki na gani nguru, eh?
Nguru,
Nguru, wote wanapatikana katika viunga vyetu vya bahari ya Hindi.
bahari yetu ya Hindi.
Ndio uzuri wa Tanzania yenye amani Mwenyezi Mungu ametujalia. Basi uzuri hapa Mtwara, wewe unatembea tu kwa mguu unakwenda pale, wala uulizwi. Cha msingi kama una ndoano na unaweza kuogelea ama kwenda kuvua, basi unarudi na kitoweo. Tunakula vitu fresh, si ndio bwana?
Ndio
Safi kabisa. Na hii leo ni portion ya mtu mmoja ambayo unaitoa mezani. Na hiki ndio chakula kikuu. Ndio maana wamejaribu kuweka aina tofauti tofauti ya samaki ili kuweza kukuletea ladha maridhawa kabisa kwenye kinywa chako.
chatu.
Huku ukifurahia ITV Super Brand, kipindi bora cha mapishi kinajaribu kutembea na kuzunguka. Na wewe unaweza kupata fursa pia ya kuweza kutualika ama kutushauri ama kutoa maoni yako kwenye mitandao yetu ya kijamii ITV Tanzania Facebook, ama unaweza kuingia kule www.itv.co.tz, unasema chochote kule kuhusu kipindi hiki cha mapishi ama kutuambia labda tuje popote pale. Sisi huwa tunatii kiu yenu watazamaji.
Baada ya kumaliza hizi, tutaweka viazi vyetu.
Chobaki mpenzi mtazamaji ni kuweka kile kisindikizio. Elewa kwamba chakula kikuu ndio hiki ambacho unakiona kwenye sahani yetu. Chips ni kisindikizio, ama tungeweka wali ni kisindikizio, hata ugali ni kisindikizio. Tofauti kabisa na fikra zile ambazo kabla kipindi hiki cha mapishi unaenda hotelini unasema naomba wali na nyama ama naomba chipsi na samaki kama hao, lakini unatakiwa useme naomba samaki iliyosindikizwa na chipsi ama wali na kitu kama hicho. Twende.
Sasa tunatia viazi vyetu. Baada ya hapo, lazima seafood platter iwe na lemon na tartar sauce. Kwa hiyo tutachukua lemon yetu tutaweka kwa pembeni.
Kwa nini la? Labda kwa nini kwa lazima na limao ama ndimu?
Lazima iwe na limao kwa sababu chakula chochote cha baharini lazima kiwe na limao ili kuondoa shombo au kuweka testi zaidi.
Na okay.
Baada ya hapo tutatia tartar sauce. Hili ni bakuli letu kwa ajili ya sauce ambayo nitatia tartar sauce yetu ambayo itaenda na seafood platter. Chakula chochote kikiwepo samaki aina ya nguru, changu, kolekole na samaki wote wa baharini lazima waseviwe na tartar sauce. Tutaweka pembeni. Chakula chetu ni tayari kwa kuliwa.
Hii tuwape zawadi watu wa Simiyu. Kuna watu wa Simiyu wamenitumia message kupitia ITV, wameniambia mzee wa Manjumati bwana, tunakufuatilia sana na tunaomba basi zawadi ya chakula kutoka Mtwara. Kwa hiyo tuwape zawadi watu wa Simiyu, au sio?
Sawa.
Shika basi tuwape watu wa Simiyu, wale watu pia wa Njombe, Manyara, mikoa mipi wanataja Katavi, Hii ni zawadi yenu.
Sawa.
Naitwa Sande Temba na achana na Mtwara, sijui kijao nitakuwa wapi, lakini fursa ni kwako wewe kutuambia tuje wapi. Mimi nashukuru sana kupata nafasi ya kualikwa hapa Tiffany Diamond Hotel Mtwara. Naamini kabisa siku nyingine nikija mtanipokea. Si ndio bwana? Asante sana sana sana, na asante wewe mtazamaji ambaye umechukua muda wako kukaa mbele ya runinga yako kwa ajili ya kufuatilia kipindi bora cha mapishi.
Asante, karibu sana.
Namshukuru sana mpiga picha wangu ambaye niko naye sambamba mwanzo mpaka mwisho, Mansur Hussein, pamoja na mtaalamu wangu wa sauti Abiasi Constantini. Mimi nasema tunawaacha wewe ubaki na watazamaji, utawapa hiki chakula. Wakati huo sisi na crew yangu tunarudi Dar es Salaam jijini.
Dar es Salaam.
Asanteni na kwaherini.
Tuandikie kupitia info@itv.co.tz.